Majina naitwa Winess Mmbando, ni mtaalamu wa banking na huduma za kibenki kwa njia ya kidijitali, yani digital finance professional. Wateja wengi kabla walikuwa hawawezi kupata fedha za haraka wanapokuwa na matatizo. Lakini sasa hivi mfano ukipata tatizo, mtu ameumwa na ukawa una uwezo wa kukopa, una uwezo wa kukopa fedha ambazo zitakuwezesha kutatua lile tatizo kwa haraka. Kwa hiyo inaweza kuwasaidia wateja kupata fedha za haraka pale wanapokuwa wamepatwa na matatizo wasiyoyatarajia. Benki ambayo ilikuwa inatumia labda miaka 3 au 4 kupata labda wateja 500,000, lakini sasa hivi wanaweza wakatumia miezi 3 au 4 kupata wateja wa namna hiyo ambao wanaweza baada ya kujiungamanisha na mitandao ya simu. Kuna hasara za kutumia huduma za kukopa kwa njia ya kidijitali, na hasara hizi inategemea na mazingira yalivyo. Kwa mfano, utafiti uliofanywa na taasisi ya FSDT Tanzania mwaka 2017 wanauita FinScope Survey ulionyesha kwamba Watanzania wengi hawana vyanzo endelevu vya kifedha. Kwa hiyo wanapata fedha za msimu tu kwa wakati fulani, kwa hiyo hawana vile vyanzo ambavyo ni endelevu. Lakini pia utafiti huu ulionyesha kuwa fedha hizi ambazo wanazipata 59% zinatokana na biashara au kilimo, ambacho mara nyingi inakuwa ni kwa msimu na baada ya hapo fedha zinakuwa hazipo. Lakini 34% ya Watanzania wanapata fedha zao kulingana na kazi ambazo sio rasmi. Labda mtu amepata kazi kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi, na baada ya hapo hana kazi. Na 7% tu ya watu ambao wana vipato vya uhakika ni wale walioajiriwa. Sasa ukiangalia kwa data hizo inakuonyesha kwamba Watanzania wengi hawana vyanzo vya uhakika vya kifedha. Lakini utafiti huo ukaendelea kuonyesha kwamba watu watano, yani Watanzania watano kati ya Watanzania 10 wana struggle kuhudumia maisha yao ya kila siku. Yaani ili kupata fedha za matumizi ya kila siku ya lazima ni changamoto kwao. Kwa hiyo inakuwaje hasara kwao? Ni kwamba mteja ana uwezo, kwa sababu ya nature ya wateja tulionao, ya vipato tulivyonavyo, kukiwa kuna room rahisi ya mteja kukopa, mteja anaweza kukopa mkopo hata pale ambapo hauhitaji, kwa sababu ya namna ambavyo mitandao ya simu pia inaweza ikawa inafanya advertisement, yani wakati wanaifanyia marketing zile product. Ukitumiwa message nyingi zinazo kuomba, yani kukupa taarifa za kukopa au kukuomba ukope, kwa sababu ni fedha ambazo zipo tu na wewe una uhitaji, wateja wengi wanaweza wakakopa. Na ikitokea kwamba wateja wengi wamekopa na wakakopa labda kwa chanzo zaidi ya kimoja, labda mimi nimekopa kwa mtandao huu wa simu, nikamaliza nikakopa na mtandao huu wa simu, mwisho wa siku wateja wengi wanashindwa kulipa. Wakishindwa kulipa wanakosa fursa au nafasi ya kuweza kukopa wakati mwingine. Kwa mfano, utafiti uliofanywa na FSDT Tanzania ambayo pamoja na FSD ya Kenya ulionyesha kwamba 34% ya Watanzania wanaokopa kupitia mitandao ya simu hawalipi kabisa, wana default, wanaita default, yani wanashindwa kulipa mikopo yao. Lakini 6% ilionyesha kwamba 6% yao wateja wamekopa kutoka kwenye chanzo zaidi ya kimoja. Unaona? Kwa hiyo unakuta sasa kama 34% ya watu waliokopa wameshindwa kulipa mikopo yao, it's obvious kwamba wakati mwingine wanapotaka kukopa hawatakuwa na ile fursa ya kuweza kukopa kwa sababu taarifa zao kule zitawazuia kukopa. Utafiti mwingine ambao umefanyika mwaka 2017 na FSDT Tanzania ulionyesha kwamba financial inclusion, yani zile huduma jumuishi za kifedha Tanzania zimekuwa kutoka 51% mwaka 2013 hadi 65% kwa mwaka 2017. Na kilichochangia kwa ukubwa ukuaji wa zile huduma jumuishi za kifedha ni matumizi ya huduma za kifedha kwa njia ya simu. Huduma za kifedha kwa njia za benki ziliongezeka kwa 3%. Huduma za insurance ziliongezeka kwa 3% pia. Lakini huduma za fedha kwa njia ya simu ziliongezeka kwa 10%. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani hizi huduma za kifedha kwa njia ya simu zinachangia sana katika ukuaji wa ile huduma jumuishi za kifedha.
Kwa sababu pia serikali ilitengeneza mwaka 2014 mpaka 2018 mpango ambao unaitwa National Financial Inclusion Framework, ambao ule lengo lake kubwa ulikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaweza kupata huduma jumuishi za kifedha ambazo zitawasaidia kupata hizo huduma lakini pia kuzitumia. Sasa na hivyo hivyo mwaka 2018 walikuja na Financial Inclusion Framework nyingine ambayo inaenda mpaka mwaka 2022 ikiwa na lengo hilo hilo. Sasa mteja anapokuwa amekopa fedha akashindwa kurudisha, hata kile kiwango, unaona sasa hata kile kiwango cha tulichokifikia kama financial inclusion kama taifa kitashuka, kwa sababu wateja wengi ambao walikuwa tayari tunawaita kama wanafaidika watakuwa hawana uwezo pia wa kufaidika.